Hello guys, it's me again Bongo Information Technology. Okay, leo nakufundisha jinsi ya kufuta ama jinsi ya kuwatoa virus kwenye simu yako, jinsi ya kuilinda simu yako isiingiliwe na virus. Sasa iko hivi, kuhakikisha simu yako haina virus ni jambo ambalo linakuwa ni la muhimu, kwa sababu kuilinda simu yako na virus itasaidia simu yako kuweza kuiongezea ufanisi wa kufanya kazi, ili iweze kufanya kazi ikiwa chapu na ikiwa na usalama zaidi. Sasa cha msingi cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba utazingatia mambo yafuatayo ili kuondoa virus kwenye simu yako. Unatakiwa ufanye hivi: nenda kwenye Play Store ukadownload application yoyote ile ya antivirus. Sawa, download application yoyote ile ya antivirus. Sawa, hii hapo antivirus yoyote ile. Ukisha download application ya antivirus, kama mimi natumia hii hapa antivirus, sawa, natumia hii hapa. Sasa mimi hii application nikienda nikaifungua huku, ndo hii hapa. Kwa hii hapa ni application ya antivirus. Sasa mimi kitu ambacho huwa nakifanyaga, ukisha download application yoyote ya antivirus, utatakiwa uende kwenye kuscan. Sasa utascan kila baada ya muda utakuwa una scan, unaiangalia simu yako imeweza kudetect virus wangapi, na wakishapatikana hao virus, wewe utaweza kuwa clean. Na hii hapa kitu huwa ni free kabisa, ni hautumii bando wala nini, unaweza kuscan. Sasa hii hapa itakusaidia wewe kuweza kujiondoa ama kujilinda kutokana na virus kwenye simu yako. Na hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu nyingine ya kuweza kuondoa virus kwenye simu yako ni kuweza kufuta zile application ambazo wewe unakuwa hauzitumii ama hauziamini. Application nyingi ambazo unakuwa hauziamini inapendekezwa kwamba uweze kuzitoa, kwa sababu kuna zile application ambazo unakuwa wewe zimetoka ni ambapo sio Play Store. Zile application ambazo zimetoka kwenye website nyingine zinakuwa hazina usalama mkubwa kama zile ambazo zimewekwa Play Store. Ijulikane hivyo. Kwa sababu gani? Hizi simu za Android zina tofauti kubwa kwenye na hizi simu za iOS, kwa sababu moja kati ya tofauti ama moja kati ya sababu ambayo inasababisha itofautiane na iOS kwa sababu hii hapa kwamba iOS yenyewe haiwezi kupokea application yoyote ambayo inatoka kwenye mitandao mingine, yani nikiwa namaanisha kwamba kwenye zile blogs nyingine kama Google Chrome ama nini na kadhaa kadhaa, kwa sababu iOS unatoa application zao peke yake kwenda kutoka kwenye Apple, si ndio? Lakini Android, hizi simu za Android yenyewe unapokea application sehemu yoyote ile ile, iwe imetokea Google, iwe imetokea Chrome, iwe imetokea Play Store, zote huwa zinafanya kazi. Lakini zile ambazo zimetoka nje ya Play Store huwa haziaminiki kama tunavyoelewa. Sasa unatakiwa uende ukazitoa. Unafanyaje? Utaenda kwenye setting. Ukishafika kwenye setting, nenda kwenye apps, nenda kwenye apps. Ukishafika hapa unachagua ni application gani ambayo wewe hauitaki, unahisi kwamba hii application moja mbili tatu haujaielewa. Ukiiona hiyo application, ni ruksa kwako kuweza kufanyeje, ni ruksa kwako kuweza kuidelete. Kama hii hapa 9 yani yes, unaifungua hivi hii application, unaona kama mbona mimi sielewi namna gani, unagusa pale kuandikwa uninstall hapo, unapagusa unafuta application kama nilivyofanya hivi, kama unakuwa ufanyeje au iamini. Sasa hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu ambayo unatakiwa uifanye ni ili kuweza kuondoa virus kwenye simu yako. Mbinu ya tatu unatakiwa uweze kufanyeje, ku update simu yako. Unatakiwa uweze kuiupdate simu yako. Unaenda kwenye setting tena, kuna sehemu palikoandikwa update. Ukishapafikia huwa sana sana pako kwenye yes, system update kitu kama hicho. Unaangalia systems kama hapa kama system update, unaangalia simu yako unaenda kufanyaje, kui-update. Kama ukisha update simu yako tu, yani simu yako ukisha i-update unakuwa tayari umepunguza virus wengine, kwa sababu asilimia kubwa virus ambao wanashambulia simu ama virus ambao wanashambulia kompyuta ni wale virus ambao wanashambulia ile toleo la mwisho ama toleo ambalo bado liko nyuma. Kama simu yako haujaweza kuiupdate Inaweza ikawa na uwezekano mkubwa wa kuweza kushambuliwa na nini? Kushambuliwa na virus. Sasa virus wenyewe huwa unaangalia simu ambayo haija updateiwa mara kwa mara na huwa inaingilia hizo kwa sababu zinakuwa hazina high security kama ambazo zimeupdateiwa. Hiyo ni njia ya tatu. Sasa let's say kila kitu umekifanya lakini virus umeshindwa kutoka kwenye simu yako, njia ambayo unatakiwa ifanye ni kwamba unatakiwa uweze kuirudisha simu kiwandani. Nikisema kurudisha simu kiwandani nakuwa namaanisha kwamba kuweza kuirestart yote kabisa, kuili factory reset. Kwa hiyo kwenye unaenda setting pia, ukishafika setting unaenda sehemu ambapo pameandikwa reset, ama una search neno lililoandikwa research, reset, I mean reset, una search hilo neno kwenye simu yako. Ukishalipata hapa, mimi sijalipata, ila huwa kwenye ukiandika ukisearch neno reset, factory reset, maybe niandike factory a kitu kama hicho hapo, hiyo erase all data factory reset. Hii hapo mimi nikipagusa hapo nikakubali kila kitu, simu yangu na kuwa nimeirestart. Hebu jaribu kufanya hicho kitu. Ukishamaliza hapo, na imani simu yako haitopata virus tena. Kwa cha msingi hakikisha cha kwamba uwe na antivirus kwenye simu yako ili kuweza kuongeza usalama. Na simu again Bongo Information Technology, na kuomba uweze kusubscribe, kuweka comment kama umeelewa, pia na kuweza kushare video yako ama video yetu kwa watu wengine ili waweze kupata maujuzi, usibaki nayo mwenyewe. Simu again Bongo Information Technology, nitakie siku njema.